Hello guys, kufikia saa hizi niko na DM karibu kama si sita za mademu wenye wako Gulf, wananiambia wanasikia huku kwa mgongo, unasikia kitu ni kama imekudunga chui kwa mgongo, mtu anasikia baridi. Na nilielezea nikasema saa hii Gulf tuko msimu wa mvua na msimu wa baridi, sawa? Mvua na baridi, na bado wewe ndio unaenda kushikashika maji, wewe bado ndio unatumwa, wewe ndio uchukue ma delivers food, wewe ndio kila mahali, wewe ndio kila mahali. Hii baridi inaingianga mtu pole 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 pole. Ikisha kuingia huku kwa mgongo, ndio maana unasikia unadungwa dungwa, unasikia vitu zikikudunga, na baadaye itakuja kukupatia pneumonia ama ingie kwa mapavu. Ikiingia kwa mapavu, sasa hapo Mungu ndio mjuzi wa kila kitu. Cases nyingi za madem kukufa Gulf sasa imekuwa ni kama ni kawaida. Lakini mi sisemi ati Gulf mtu akikuja Gulf hafai kukufa, hapana. Mahali kifo yako ilipangiwa hapo ndio itakukuta na hapo ndio utaenda kuipata. Unaona, ile siku ulizaliwa ndio kifo yako ilipangwa hiyo siku. Na sababu hatujuangi. Sababu inakuanga lazima kutokea na sababu. Aliumwa na kichwa akakufa, alikohoa akakufa, alianguka na hivi vitu kama hizo, lazima kuwe na sababu. Sawa, na kuna pia wengine wanalalanga na wanakufa, inategemea Mungu alikupangia nini. Sasa Mungu alitupatia akili tuweze kujikinga, tuweze kujitibu. Kifo huwezi tibu kifo, na kifo ikifika itafika. Watu wenye wagonjwa wanakufa, wenye wasi wagonjwa bado wanakufa. Mtu anaamka kwa sawa na anakufa. Na Team Strong, wacheni niwaambie, mimi zile video nimefundisha hapa watu wa Gulf ni nyingi sana. Ni ile tu amsikizangi, na sijui kama mkisikiza kama mnafanyanga hizo vitu. Vitu nyingi zenye nawafundishanga ni vitu zinapatikana Gulf na ni vitu zinakuanga kwa nyumba ya Mwarabu. Sawa, ni uvivu tu wa kutumia. Alafu wakati umegonjeka, unakuja inbox, unaniharakisha, unataka nikwambie kila kitu, na pia mimi labda niko busy, sitaweza kukusaidia huo wakati. Unaona, unaweza hata kunitumia message hata maybe imalize wiki moja, cause pia napata message nyingi. Angaliangeni video. Mimi nawaambianga kabla uende mahali, pitia kwa wale watu wanafunza watu vitu za afya. Si mimi, enda kwa daktari mwingine hapo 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 ulearn. Ndio ujue shida zikipatikana venye unaweza ukajitibia tu haraka haraka, kwa sababu wengi hawapatiangi ruhusa ya kwenda hospitali. Sawa, na wengi tunajua wako kinyume ama ni makemboi, huna stakabadhi zako za kuweza kupeleka hospitali, na huku ndio uende hospitali lazima uende na ID, kila kitu yako ikue iko kwa laini nzuri. Lakini unapata wengine tuko huku hatuna hizo vitu, umegonjeka, haujui la kufanya, na hapo ndio unasikia kifo zinatokea. Nilishawahi wafundisha namna ya kuweza kutoa sumu kwa mwili, na nikawafundisha kabisa, kwa sababu nikawaambia zile sabuni pia tunatumia tunazivutanga. Na mimi nashukuru God, Waiguru wetu anatuambianga kama ni hizi sabuni mnazijua zile zenye kemikali kali, anakuambianga enda unyunyuze kwa choo na uache, ndio wakati unaenda kuosha hiyo harufu iko imeisha, usi breathe. So ukipata boss mzuri kama mwenye anakuambia kama huyo ni vizuri. Ukipata mwenye anakuambia sura sura clean, hiyo wakati unaivuta before, kabla miaka 2 ishe, na inategemea pia na mwili yako. Unapata mtu ndio anapata infection. Infection inatoka kwa mapua inateremka mpaka kwa tumbo, kalas. Unasikia dada yetu mwenye alikufa juzi inasemekana ni infection. Hatujui ni infection ya nini. So guys, mi nataka kuonyesha njia yenye unaweza ukajitibia pale nyumbani, njia natural yenye tumekuwa tukitibiwa nayo na wazee wetu, na nimefunza hapa mara nyingi. Na kama utapata aloe vera, nitaonyesha venye utaitengeneza. Kama una aloe vera, chukua turmeric, koroga na maji moto, kunywa. Kama una turmeric na unasikia baridi ni kama imekwama, yani imekukwamilia, tumia black pepper, chota kidogo, nusu kijiko ndogo, ukoroge kwa maji moto, kunywa.
Kama uko na chia seed venye mliona siku ingine hapa nikifanya, kunywa, itakupatia hiyo joto na vinginevyo nyingi zenye nimekuwa nikiwafunza. Sawa. Mmeona venye nimetengeneza aloe vera na nikaidilute. Na kwa sababu sahii kuna baridi, usitumie maji baridi, usitumie kitu baridi. Umeona venye nimedilute aloe vera yangu, ishake vizuri juu zile nyama zote ni kama zinakuja juu. Shake vizuri. Aloe vera inatibu magonjwa mengi sana, pamoja na kuacha kidneys zako zikiwa nzuri, inatibu hormones zako, inaweka hormones zako kama ziko balance vizuri zinakuwa vizuri, inatibu zile magonjwa kama za kaswende zenye zile sugu zenye zitaki kupona. Hii inaenda inasaidia, inatoa pneumonia kwa mwili. Kunywa na ukunywa na kuku zako, naambianga mara nyingi ukikunywa usikose kukunywa na makuku zako. Na guys, mi bado ndio time ya ku have breakfast. Bismillah. Niliwaambia hii usikunywe kama uko empty stomach, na kama utakunywa empty, ukiwa empty stomach, make sure umeidilute, inakuanga na nguvu sana, na usikunywe kama huja dilute, itakuwa konk. Even though nilikuwa naona Babu Elijah akikunywa ikiwa kama hata anaitafuna, but mi naweza kuambia mtu idilute juu ni strong, sawa? Juu mi siwezi nikakumbuka alikuwa anakula bismillah kiasi gani. Sahii asubuhi ndio naweza kuchukua video kwa sababu nita take time mingi kuichukua, so pia juu bado niko kwa job, siwezi nikakaa hivi ati sasa juu nimemulikwa na mulika mwizi pia no naendelea na kukunywa chai, so msishangae. Mimi nikimaliza kukunywa chai nitapiga hii aloe vera yangu, ama ni after nimekunywa chai ningoje like 30 minutes then nikuje nikunywe. Ni moto, make sure unakunywa vitu moto. Kama kwenyu hamna aloe vera, na kwa nyumba nyingi sahii za Waarabu ziko na aloe vera nyingi, wamepanda, wanajua siri yake nyingi, wanatumia kwa mapambo, kuosha nywele, kujipaka, kutengeneza uso, kuoga nayo. Hii unaweza venye umeona nimeitengeneza, unaweka kwa maji na ukaoga nayo mwili yote na ikakuwa vizuri kabisa. So guys, mimi kama unafatanga video zangu na kule TikTok, kila kitu nawambianga ni dawa. Ni ile tu wewe hutaki kuamini na hutaki kutumia. Tumia hizi vitu za kiasili. Si vibaya, enda hospitali, maumivu yakizidi, enda kwanza upate ushauri wa daktari, akuambie shida yako ni nini. Daktari akishakutibu, upone, kuja uanze kukula hizi vitu za kiasili, uanze kujitibia, kujikinga. Mimi nawaambianga uzuri wa vitu za kiasili, unajikinga. Lakini huwezi ukakunywa dawa ya hospitali kujikinga. Huwezi ukakunywa antibiotic kujikinga usipate infection. But unaweza ukakunywa turmeric na ikuzuia usipate infection. Unaweza kula kitunguu saumu mwanzo per day. Guys, make sure ukiamka asubuhi kitu ya kwanza kukula, kula garlic. Chukua kale ka kitu katoka moja hivi, menya, katakata. Juu garlic ukipika inaisha ile nguvu yake, ikatekate hivi, meza kama dawa every day. Garlic inaweza ikakusimamia vitu nyingi sana kwa maisha yako na ukazeeka vizuri hata bila kuenda hospitali. Garlic, eh? Tangawizi, ninawambianga na nawarudianga. Kuna mama nilimwambia kula tangawizi na yeye anapata tangawizi yake ni zile za Kenya, zile nzuri, za huku Gulf zingine si nzuri. Unakunywa, unakula, lakini unaona hii imekuwa madawa nyingi sana juu ni kubwa hivi, so ina ladha yake. Ukipata tule tudogo huku Gulf kutoka India ni tuzuri. Huyo mama garlic, ginger venye ilimfanyianga, anaitafunanga hivi hivi inaisha. Alikuwa na shida fulani guys, alikuwa na shida fulani venye alianza, nikamwambia tu kunywanga every morning ukiwa empty stomach, kunywa ginger, kunywa garlic na kunywa ndimu na hii turmeric, nikamwambia nunue fresh. Mama akaanza akaanza akaanza, shida ikaisha, akaacha kidogo, lakini kashida kakarudi tena. Sasa ni kama alichokanga kukulanga hizi vitu zingine, akaanza kukulanga tangawizi, akiamka anatafuna. My friend, ukimuona huyo mama uso inakaa ya mtoto mdogo, mpaka nilimwambia wewe lazima ikuwe duni hizo nini Hiyo ginger ndio inafanya usizeeke juu anakaa mtoto. Guys, uamini usiamini, I wish ningeweza kumleta hapa. Eh? I wish. Na akinipatia ruhusa nitakuja kumuuliza anipatie ruhusa YouTube, acha igrow kidogo. Eh? Ndio at least hata kama ni message watu wengi wafaidike. Juu sasa hata tukilete vitu kubwa kubwa kama hizo bado hakuna mtu, yani sina viewers, sina subscriber, kwa hivyo haitasaidia watu wengi. Ile siku hii YouTube yangu itagrow, nitamuleta. Mwanzo ako hata sitaki kusema miaka yake sana, watu wengine wanaweza mjua. Ni mzee lakini anakaa mtoto. Alianza kukula madudu, vigunyo zikaanza kutoka hivi kwa mwili, anafura, anafanya, anafinya hivi inatoka, ananionyesha. Nikamwambia endelea kukula hiyo kitunguu ginger. Endelea kukula ginger kabisa, kwa sababu ukikula ginger ile pure nzuri unasikianga ni kama inatoka kwa ngozi hivi. Hata mtu ukilamba ngozi yako unasikianga ikinuka ginger. So ndio hiyo imefungua hizo mashimo zote za mwili, alafu inatoa wadudu. So guys, Kuna watu wamefaidika na wewe bado hapo unaumia. Usiangalie ati ile YouTube iko na ile watu iko na viewers wengi, iko na masubscriber wengi, udhani kuja tu hata hapa mahali. Sasa niacha kufinyia kitu itakuwa strong. Ukuja tu hapa, sikiza kitu, uende ufanye ufaidike. Sawa, hata kama unaona hakuna mtu yoyote, wewe kuja ufaidike, uende zako. Watu wengi wamefaidika, wamesaidika. Kwa hivyo wenye mnasumbuliwa na baridi, hii itakusaidia kutoa baridi, kutoa pneumonia, kutoa kaswende, kutoa kisonono, na bado ni ina nguvu za kiume, bado ina nguvu za kike, bado inakutengeneza, bado inakurudisha young. Aloe vera, nani ajui aloe vera? Hakuna mtu ajui. Itatengeneza ngozi yako. Unajua watu wengi wanajipaka aloe vera nje kwa ngozi, unajipaka kwa uso, lakini shida iko ndani. Kunywa aloe vera, jipake uso, uone uso wako venye itakuwa. Guys, kama mnaweza niangalia uso wangu imeanza kuchange. Uso wangu kuna time uso wangu ilikuwa mbaya. Hapa tu tukitoa video na nyinyi. Sasa hii uso wangu sijui kama mnaniona, hakuna filter yoyote kwa hizi kamera nachukua nazo za YouTube. Kwa TikTok huko kuna kuanga na filter. Lakini sasa hakuna, but pia mimi naona uso wangu imechange guys. Cause nilijuanga shida ikuangi nje, shida inakuanga na ndani. Ukikunywa ile kitu itakusaidia ndani, ikusaidie ngozi yako na ndani, itatokezea nje na utakuwa vizuri. So guys, mfaidike, mpone, kunywa aloe vera, udumishe afya yako. Kwa Iguru kama hana, enda supermarket ununue aloe vera inauzangwa. Kama hana, tumia hizo vitu nimekuambia, afya yako itakuwa nzuri na utaenjoy life. Sawa, Team Strong, tuache kunini, tusikufie huku Uarabuni kwa sababu ya mashida kama hizo zikitokea. Na unajua hata ni heri mwenye basi amekufa juu maisha yake imeisha na kifo yake na safari yake imeisha hapo, kuliko utoke na ugonjwa uende nyumbani uteseke. So jikinge ndio usitoke na ugonjwa. Wakukufa tu atakufa tu, tuwezi tukazuia kifo, lakini wewe jitibu na hizi vitu za kiasili ziko kwa nyumba ya Mwarabu wako. Jitibu ndio hata ukienda nje, ukirudi Kenya uende na afya. Hakuna kitu mbaya kama utoke huku na ugonjwa, uende umalize kila kitu yako yote, kashamba ulinunua kaishe, nyumba ulijenga uze, watoto uwapatie stress, upatie mama stress, mpaka ile ng'ombe ulikuwa umenunulia mama iuzwe kwa sababu ya kujitibu. Watu wengi wametoka na magonjwa, na sisi pia sisi hatujui tuta end aje. Mungu ndio anasaidia. Kwa hivyo Mungu anasaidia, na Mungu alikupatia akili, na Mungu akatupatia vitu za kiasili na mimea mbalimbali. Yako tu ni kutumia akili ukule. Na sijasema tutumie akili as in hauna akili, yani tutumie ile akili Mungu alitupatia tuweze kukula vitu asili ndio tupone. Juu Mungu anatuambia hizi vitu ndio dawa, na hakuna ugonjwa una dawa. Hata kama uko na ugonjwa inakaaje, ujue hakuna ugonjwa ina dawa. Mubarikiwe na msubscribe. Guys, mbarikieni, hata sitawaambia msubscribe judisha. Naona ni kama nikisema ndio uanga msubscribe. Mbarikiwe sana. Kama video itakuwa itakusaidia, utaipatia kidole. Kama unaona haina faida yoyote, Wewe tu utapita, lakini najua kuna vitu utasikia na kuna vitu siku moja kama ukikuwa na shida fulani, najua utakumbuka hii video na utakumbuka zile vitu uliona na itakusaidia. Kwa hivyo shukrani sana na mbarikiwe na mpone.